Vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, asante kwako wewe ulichukua muda wako kutazama kila video tunayokusogezea hapa. Lakini kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maneno mekundu, gusa neno subscribe ili usipitwe na chochote tutakachokuletea. Patrick Oita Nyapara ambaye ni polisi nchini Kenya alimuua mpenzi wake kwa kumtandika risasi 7 baada ya binti huyo kumkataa pindi alipomaliza masomo ya chuo kikuu. Kwa maelezo ya Patrick ni kwamba alimchukua mdada huyo aliyejulikana kwa jina la Christine Maonga kutoka katika familia duni sana kijijini kwao na kumpeleka mjini Nairobi kama mke wake, ambapo aliamua kumsomesha mpaka kufikia elimu ya chuo kikuu. Alikuwa akimlipia karo na mahitaji mengine mengi tu pamoja na kutuma pesa kwa mama mzazi wa binti huyo, ikiwa kama msaada kutokana na familia kutokuwa na uwezo wa kumudu gharama za maisha. Baada ya kuhitimu masomo yake, Christine alimwambia Patrick kuwa amechoka kuwa naye, kwani ni mtu asiyekuwa na hadhi yoyote na hafai kuwa mpenzi wake, hivyo ni vyema kila mtu afanye mambo yake. Patrick akinukuu maneno ya mpenzi wake huyo alisema, nimepata mpenzi mwingine ambaye ananifaa sana, pia ni mkurugenzi wa kampuni moja kubwa sana jijini Nairobi, hivyo siwezi kuwa nawe Patrick, mtu usiyekuwa na future na ni daraja D ambalo ni dhaifu kwangu, alisema Christine, maneno yaliyonukuliwa na Patrick. Patrick hakuelewa kauli hiyo ya mpenzi wake, akaamua kwenda kijijini kwa mama yake na Christine kuomba msaada wa suluhu ili aweze kumuoa binti yao, kwani alikuwa ametumia gharama kubwa mno kumsomesha. Mama yake binti alijibu kuwa hawezi kumpangia mtoto wake mume wa kumuoa, hivyo anapaswa aachwe ajiamulie yeye mwenyewe. Patrick hakukubali maamuzi ya mama mzazi, akaamua kumtafuta dada yake Christine na kumwelezea hali halisi, lakini alijibiwa kuwa hana hadhi ya kumiliki mwanamke aliyehitimu chuo kikuu, hivyo atafute mwanamke wa levo yake ya mgambo kama yeye. Patrick aliondoka na kurudi nyumbani na kuchukua uamuzi mgumu wa kumwita Christine nyumbani kwa lengo la kuongea na kumaliza tofauti zao ili waachane kabisa. Binti alienda nyumbani kwa Patrick mapema zaidi. Alifika na kumkuta Patrick amejihami kwa silaha. Hawakuzungumza chochote zaidi ya kumkandamiza risasi 7 na zote zikapita mwilini mwa Christine, hali iliyopelekea kifo chake papo hapo. Haya bwana, hayo ndio mapenzi. Mapenzi sometimes yanaweza yakakufanya ukajikuta umefanya kitu ambacho hujakitarajia. Siungi kabisa mkono wa kitendo alichokifanya Patrick cha kumuua, kwa sababu mwisho wa siku mapenzi si lazima, mapenzi ni jambo la hiari. Lakini pia siafikiani kabisa na kitendo alichokuwa amekifanya Christine, kwa sababu mwisho wa siku tukiwa kama binadamu tu wa kawaida lazima tujifunze kulipa fadhila kwa watu walioonyesha mapenzi ya kweli katika maisha yetu. Okay, unaweza kutuma maoni yako kuhusiana na jambo hili hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Jina langu naitwa Nezia Morris. Asante sana.